Ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na muda huu katika meza yetu ya habari tumefikiwa na taarifa mbaya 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 sana, na taarifa hii ni kutokea mkoani Morogoro, ambapo tunaharifiwa ya kwamba watu wawili ambao majina yao bado hayajafahamika wamefariki dunia baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria kugonga treni eneo la Kingolwira manispaa ya Morogoro. Habari Kiganjani imefika eneo la tukio na kuongea na mmoja wa mashuhuda, Mbarak Rajabu, ambaye amesema wakati treni ya mizigo ilipofika katika eneo hilo ilipiga honi, lakini bodaboda huyo alishindwa kusimama kutokana na mwendokasi wa pikipiki, hivyo ikapelekea kugonga behewa la treni na kupelekea dereva na abiria wake wapoteze maisha papo hapo. Mwenyekiti wa mtaa wa Tanki la Maji ilipotokea ajali hiyo, Mohamed Said amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema baada ya kupokea taarifa alifika eneo la tukio na kuwataarifu jeshi la polisi, ambapo baada ya muda mchache walifika na kuchukua miili hiyo na kuipeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa mkoani Morogoro. Mpenzi mtazamaji, hii ndio habari tulionayo muda huu katika meza yetu ya habari ambayo tunaona ni vyema zaidi uweze kuipata. Sasa wakati mwingine pia tunapaswa kuwa makini sana tunapokuwa tukifanya mambo yetu ili kuepusha baadhi ya mambo kama ajali na vitu vingine, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vingine vinaepukika. So tupende sana kuchukua tahadhari mapema sana ili kuepusha changamoto kama hizo ambazo zinaweza kupelekea majonzi na mambo mengine ambayo si mazuri. Kuhusiana na hili, mpenzi mtazamaji, tunakuachia uwanja hapo kwenye upande wa comment. Hakikisha kwamba unatia maoni yako kuhusiana na habari hii, lakini pia hakikisha ya kwamba una like video hii na una share kwa wingi ili iweze kuwafikia wengi zaidi. Asante sana kwa time yako na tukutane wakati mwingine.